Okay, tunasonga mbele na episode ya 8 ya Mashine Safi hii hapa wanaita The Moon That Embraces the Sun. Tuliishia hapa wakati Queen Dowager anapanga mpango na mpwa wake wa kuondoa mwezi mmoja. Yaani hii ni kumuua mtu bana, kuondoa uhai wa mtu. Sasa upande wa pili huku tunakutana na wanafunzi leo wana jambo lao. Kiongozi wao anasema kwamba leo lazima tuandamane, tuweke mambo sawa, kwa maana viongozi wamekuwa na tabia ya kupeana madaraka kwa kujuana, wanapeana nguvu kwa kufahamiana, ndugu kwa ndugu wanapeana nafasi. Kwa hiyo hii jambo mwisho leo. Kwa hiyo sasa leo wanatakiwa kuandamana kwenda kwa mfalme, kumwomba mfalme kwamba uchaguzi wa mke wa Crown Prince afanye mfalme mwenyewe, asifanye Queen Dowager. Umeona bana? Kwa hiyo wanafika mpaka mbele ya jumba la kifalme wakiwa na maombi yao ya kutosha. Yanapokelewa, yanapelekwa ndani, wanaenda kumpelekea mfalme. Kiongozi anasema hii jambo la ajabu sana. Yaani Crown Prince ameshaanza kushirikiana na wasomi mapema yote hii hata kabla ya kuwa mfalme. Hii inaleta matumaini kwenye taifa. Sasa mfalme anaposoma yale maombi anakumbuka maneno ya mwanae Crown Prince alivyokuwa anamwambia kwamba kuanzia leo anataka mambo yote yakae sawa, haki itendeke. Kwa hiyo kuanzia leo kila kitu kitafanyika kwa haki, kuanzia na namna ya kumchagua mke wake yeye. Umeona bana? Kwa sababu anaamini kwamba kumchagua mke wa Crown Prince haitaki kutumika kama silaha ya kisiasa. Sasa mzee anamuuliza, unaamini hiyo ndio njia sahihi? Ndiyo baba. Mzee anasema sawa, basi nionyeshe. Nithibitishie nione kwa macho yangu kama kweli uko serious, maana hiyo ndio siasa ilivyo. Basi hayo yalikuwa mazungumzo yao. Sasa mzee sasa hivi anawaza kwamba umetumia akili sana mwanangu, sio mbaya. Umetumia wasomi kufanya jambo lako. Nimekubali. Wakati huku nje wasomi wanaendelea kulalamika kwamba mfalme, tunaomba majibu mfalme. Watu jamani, mfalme, tunaomba majibu mfalme. Maamuzi kama haya yafanywe na wewe mfalme. Watu ndiyo mfalme, aigo. Yaani sio poa. Wanamlilia mfalme afanye maamuzi, yeye ndo achague mke wa Crown Prince, asichague Queen Dowager. Basi kikao kinaitishwa, mfalme anafoka kwamba hii aibu gani hii? Siku ya 5 leo analalamika wasomi pale nje. Basi mfalme, wape majibu mfalme. Ndiyo mfalme, wapatie majibu waweze kuondoka. Maana kisheria mfalme anatakiwa atoe majibu. Huo ndio uamuzi sahihi mfalme. Hapana mfalme, huo sio uamuzi sahihi. Sasa wengine wanaanza kupinga kwamba mfalme, kisheria inafahamika anayechagua mshindi kawaida ni Queen Dowager, sio wewe mfalme. Kwa hiyo usikubali maombi ya ajabu ajabu haya. Kwanza kwa hili tukio la kitaifa, maombi yao haya yanatia hasira. Wanatakiwa waadhibiwe hawa mfalme, wasiachwe hivi hivi, wapewe adhabu hawa mfalme, wapewe adhabu mfalme. Wanafanya yote haya kwa sababu wanaipenda nchi yao. Mnasemaje kwamba ni makosa? Na kama tukizuia sauti za wananchi wetu, ni nani tena atakayekuwa na ujasiri wa kusimama na kuukosoa uongozi kwa ajili ya kulijenga taifa letu? Maana mawazo ya wananchi ndio yanayojenga nchi. Bila wananchi hakuna viongozi, bila wananchi hakuna nchi. Mfalme, wewe ni mfalme kwa sababu ya wananchi. Hata kama ni wananchi wa chini, wao ndio wamekufanya wewe kuwa mfalme. Kwa hiyo mawazo yao yana thamani kubwa kuliko hata mawazo ya mawaziri hawa. Bwana bwana kapigwa jicho hilo, maana anaongea ukweli. Anasema kwamba kuwapa jibu ndio maamuzi sahihi ya kufanya mfalme. Usimsikilize mtu yeyote mwingine, au ni wananchi wako, wape jibu wanalotaka. Lakini mfalme anasema tulia kwanza, sikieni jibu langu hili hapa. Ameamua kutoa jibu bana. Anasema sikilizeni kwa makini, jibu langu ni hili hapa. Naamini kwamba nyinyi ni watumishi waaminifu sana. Kwa hiyo jibu langu ni kwamba uchaguzi wa mke wa Crown Prince wa safari hii nitachagua mimi mwenyewe. Kwa hiyo sitaki kuona marumbano yoyote yale kati yenu nyinyi viongozi, maana uchaguzi nitafanya mimi. Mpo amini katoa macho hayo, shakuwa noma hii. Huku nje wanafunzi wamekaza siku 5 leo, wanaambiwa kwamba maamuzi yamefanyika na ombi lenu limekubaliwa. Mfalme amesema atachagua mke wa Crown Prince yeye mwenyewe, kwa hiyo itakuwa ni fair. Wanafurahi kweli kweli. Huku kuna mtu amenuna, Queen Dowager amewaka moto. Hii ilikuwa ni nafasi yake sasa wanamvurugia mipango tena. Kwa ninavyomfahamu huyu hawezi kukubali. Ngoja tuone anafanyeje hapa. Kwanza kabisa anamfuata mfalme, analalamika kwamba kwa miaka na miaka utaratibu unafahamika. Inakuwaje unataka kubadilisha utaratibu kwa sababu ya maneno ya kijinga ya hawa wanafunzi? Yaani ushauri wa kweli wa wasomi unauita maneno ya kijinga. Ushauri wa kweli, maneno ya wasomi.
Queen Dowager anasema hii ni haki yangu mimi kumchagua mke wa Crown Prince. Kuninyima mimi hii ni kuninyima nguvu yangu ambayo ninayo. Lakini mama, mke wa Crown Prince anachaguliwa kwa utaratibu maalum. Hachaguliwi kwa sababu ya urafiki wa mtu fulani. Sijui unaelewa hilo. Basi kama ni hivyo, hakuna haja kuwa na wasiwasi hata kama nikichagua mimi. Unasemaje? Kama binti ana sifa ya kuchaguliwa, lazima atachaguliwa tu. Kwa hiyo umeamua kupingana na mimi, si ndio? Wananchi wangu na wasomi wameleta maombi yao. Siwezi nikaendelea kuyapuuzia. Hata mfalme katili asiyejielewa huwa ni lazima afuate sheria za nchi. Mfalme anasema kama kiongozi, japokuwa na wazazi, lakini wananchi ni wazazi wake wa kwanza. Kwa hiyo lazima wasikilize wananchi kwanza kama kiongozi. Mfalme, niambie mama. Sasa Queen Dowager anamuuliza kwamba ufalme wako aliyeulinda ni nani kutoka kwa waasi? Au umesahau kwamba ukoo wangu ndio umelinda ufalme wako kwa miaka yote hii? Sijasahau hilo. Nawezaje kusahau hilo? Sasa kumbe mfalme anafahamu kilichotokea zamani, kifo cha Prince Winsong. Kwa anamwambia kwamba kwa sababu ya tamaa ya ukoo wenu mliishia kutenda dhambi moja mbaya sana. Wewe na mpwa wako mkamuua mtu asikuwa na hatia, Prince Winsong. Yaani Queen Dowager kaishiwa pozi. Alidhani mfalme hajui, kumbe anajua. Anajifikiria. Anasema kama ulikuwa unafahamu kuhusu hilo, ina maana unafahamu ni kwa nini hutakiwi kunipinga. Mimi sikuruhusu mikono yako ishike damu, nilishika damu kwa niaba yako wewe. Halafu leo unanilipa hivi, haya ndo malipo unaonipa. Unadhani kwa nini nilikuwa nimekaa kimya muda wote huu? Kwa nini sijakuhukumu na kukuadhibu kwa kosa ulilofanya? Unadhani ni kwa nini sijafanya kitu kama hicho? Mfalme naye kawa mkali. Anamwambia kwamba nimekaa kimya kwa miaka 13 kwa sababu nilikuwa na kuheshimu. Heshima yangu kwako, lakini sio sababu ya wewe kuanza kunipanda kichwani. Kwa hiyo upende usipende, uchaguzi wa mke wa Crown Prince nitaufanya mwenyewe. Alafu anawaita walinzi, anawaambia wamchukue Queen Dowager ampeleke chumbani kwake. Yaani Queen Dowager ana hasira, tamani hata kummeza mfalme. Kudadeki. Basi anatoka, akiwa na hasira kweli kweli, anarudi chumbani kwake. Anapofika amejaa hasira, yani anakaa chini amekunja mikono. Anasema moyoni kwamba mfalme, siwezi kukubali unifanyie kitu kama hiki. Subiri utaona. Siwezi kukubali, sikubali. Haya bana, upande wa pili nyumbani kwa kina Yeoni, mama yake anamfundisha mambo ya jumba la kifalme. Sasa mama yake anajaribu kumdanganya. Yaani mama yake hataki binti afanikiwe. Kwa hiyo anaambia ukifika unakaa kwa nguvu hivi, sawa? Binti anamuonyesha kwamba kama hivi. Ambia hivyo hivyo. Hivyo ndo vizuri. Yaani usikae kistaarabu, na ukileta chakula unakula kwa nguvu, yani mwa, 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 yani anajaribu kumdanganya ili afeli. Wakikuuliza unapenda kufanya nini, sema napenda kusoma vitabu. Mambo ya kufumafuma na mambo ya maua mimi sipendi. Yaani kiufupi mama yake anajaribu kumlisha matango poli. Anataka ahakikishe mwanae akifika, yani waone huyu ni tomboy, yani hafai kabisa. Kwa hiyo amkatae raundi ya kwanza kabisa mwanzo mwanzo. Lakini binti sio mjinga, anajua. Anasema mama, niambie mwanangu, unahisi nitafeli raundi ya kwanza kabisa kwenye mashindano? Una maana gani kuuliza hivyo? Mimi najaribu kukuandaa tu ili. Yaani mama amechoka yani. Yaani anamuonea mwanae huruma kweli kweli. Kuwa mke wa pili au watatu sio poa, utajiongeza mwenyewe. Binti anasema mama, hamna haja ya kufanya yote haya. Wewe usijali. Vyovyote itakavyokuwa, kikubwa tu nataka nimfurahishe baba ajisikie vizuri. Kwa hiyo wewe kaa tu unitazame. Haya bana, lakini mama hafanyi yote haya kwa ubaya, ni upendo yani. Yote huu ni upendo. Yaani upendo unaweza ukapelekea ufanye jambo ambalo mwingine akahisi ni baya, lakini kumbe unafanya kwa uzuri tu, ni upendo. Basi siku inayofuata kama kawaida, maandalizi yanaanza. Mabinti wote wanaletwa kwenye jumba la kifalme kwa ajili ya kuanza mchujo. Wanatafuta mke wa Crown Prince. Kwa hiyo wote wamefika, mnafiki kafika, binti yupo, wanapimwa vitu mbalimbali, namna ya kutembea. Yaani kuwa mke wa Crown Prince lazima uchujwe, wanakupima kwenye sehemu mbalimbali, elimu, akili, vitu kama hivyo. Na jioni inapofika, binti akiwa nje anaangalia mwezi huku anakumbuka maneno ya mtaalam Crown Prince kwamba nasubiri sana hiyo siku, maana kama ukiwa wewe naamini kabisa unafaa kuwa mke wangu. Anasikia kama kuna mtu anakuja, na anapogeuka anakuta ni mtaalam Prince Kim. Unafanya nini hapa usiku wote?
Binti anashtuka, anagundua kuna kitu hakipo sawa. Anamuuliza, kuna sehemu unaenda? Mtaalamu anatabasamu tu, anasema kwamba nimejisikia kusafiri tena, lakini kabla ya kuondoka nimeona kwanza nije nikuone kwa mara ya mwisho. Anamsogelea karibu, binti mpaka anaogopa, anarudi nyuma, lakini mtaalamu ndo anamwangalia hivyo, nadhani ndo anamuaga. Hiyo ndo njia ya kumuaga hiyo. Baada ya kumsogelea karibu, anatabasamu, anasema we ni mzuri sana, lakini kwa sababu nimesha kuona mimi naenda. Prince Kim anapogeuka, binti anamuuliza, lakini vipi, utarudi? Mtaalamu kusikia hivi kwanza akatulia. Anamgeukia binti tena, anasema kwa nini unaogopa sitarudi tena? Ulipoondoka mara ya mwisho ulipotea kabisa, kila mtu alikuwa na wasiwasi kwa sababu yako. Kwa hiyo safari hii utume hata ujumbe, tuondoke wote. Prince Kim anamwambia huwezi ukashinda hata kama ukifanyeje. Mtoto wa waziri wa mambo ya ndani lazima atashinda tu, atakuwa malikia, na wewe utaishia kuwa mke wa pili au wa tatu. Na hata Crown Prince akikusahau hautaruhusiwa kuolewa tena maisha yako yote. Mtaalamu anasema kama unataka kuepuka haya matatizo, ondoka na mimi. Mimi niko tayari kupoteza hata cheo cha uprince. Niko tayari kwa lolote kama nitaondoka na wewe. Utani wako sio mzuri kabisa. Kweli eh? Utani wangu umepitiliza, si ndio? Una uhakika hautajutia uamuzi uliochukua, si ndio? Ndio. Mtaalamu anasema sawa, kila la heri. Japo ni ngumu lakini naamini unaweza ukashinda. Yule binti unaweza ukamshinda tu. Umenielewa? Na kama kawaida yake anampiga kwenye paji la uso. Ni staili yake fulani tu ya utani. Basi Prince Kim ameamua kuondoka, ameona sio shida. Ngoja tu aachane na hili jambo ili maisha mengine yaendelee. Sasa baada ya kuruka ukuta hapa, anahisi kuna mtu, na kweli kulikuwa kuna mtu nyuma yake. Ni rafiki yake ya yule alikuwa wa kwanza kwenye mtihani wa kijeshi. Anasema nimekutafuta sijakupata, nikajua tu lazima utakuwa hapa. Kwa hiyo wanatoka pembeni waweze kuzungumza. Nasikia binti ameingia fainali. Kwa nini usimwombe mfalme akusaidie kumpata yule binti? Hapo zamani za kale, mwanafunzi mmoja alienda kwa mwalimu wake akasema, mwalimu, naomba unisifie. Leo nyumbani baba amenipiga bila sababu yoyote, na mimi nikamwacha anipige bila kulalamika. Nimefanya jambo sahihi, si ndio? Unajua mwalimu wake alimjibu nini baada ya kusema hivyo? We mjinga, kama ungekufa baba yako angekuwa ni muuaji aliyemuua mwanae. Sasa unasemaje ni jambo sahihi? Baba yako anapokupiga bila sababu, unatakiwa ukimbie. Kwa hiyo ina maana unakimbia? Prince Kim anasema mimi ni kama mti ambao umelala kwa sababu ya upepo. Upepo ukizidi kuongezeka nitavunjika. Kwa hiyo ni bora niondoke. Lakini ule mwezi utanifuata popote pale ninapoenda. Haya bana, tunakuja siku 10 baadaye ndani ya jumba la kifalme. Leo ndo siku ya fainali. Hii ndo raundi ya mwisho kabisa. Mabinti wamebaki watatu tu. Naona mna wasiwasi sana. Msiwe na wasiwasi, mimi ni mtu kama nyie. Wewe ndio unayechagua mshindi. Kwa hiyo lazima wewe na wasiwasi. Sasa leo nina swali moja tu ambalo nataka niwaulize nyie wote. Mimi ni mfalme wa nchi hii. Kama thamani yangu ukigeuza kuwa pesa, itakuwa ni pesa kiasi gani? Mfalme kauliza swali, anasubiria majibu. Mabinti wanaumiza kichwa. Queen Dowager anamwangalia ndugu yake, atoe jibu bana, aseme. Binti wa kwanza hapo, naomba unijibu. Yaani binti mwenyewe anaogopa kweli kweli. 1,000,000? 10,000,000? Samahani mheshimiwa, mimi sijui kuhusu pesa. Sijui niseme kiasi gani kikubwa. Basi binti wa pili hapo, naomba unijibu. Thamani yako ni zaidi ya milima, ni kubwa kuliko bahari. Sasa nitawezaje kuifananisha na pesa au dhahabu? Kama vile ambavyo hatuwezi kupima upana wa mbingu au urefu wa bahari, vile vile hatuwezi kupima thamani yako kwa pesa au dhahabu. Na wewe binti wa mwisho hapo, nipatie jibu.
Kwa kuwa umeuliza nitakujibu. Una thamani ya shilingi moja. Watu wanashtuka. Shilingi moja? Mfalme. Queen Dowager akajua basi huyu kashafeli huyu. Mfalme anasema shilingi moja. Wakati upande wa pili Clown Prince anapiga mazoezi ya mishale, anasubiria majibu itakuwaje kule ndani. Yuko vizuri, yuko safi kabisa. Sasa akiwa anapiga mazoezi anakuja mfanyakazi wake Enuchi. Jamani Clown Prince, hey, yuko mbio mbio kweli. Mtukufu, hey, imekuwaje? Aish, sina kuuliza wewe imekuwaje? Yule binti yani hata kuongea anashindwa. Lakini upande wa pili tunamuona binti Eoni ameshinda bana. Daise amekuwa ni mshindi wa kinyang'anyiro. Kwa nini ameshinda wakati alisema mfalme ni shilingi moja? Kuna maelezo alitoa ndio maana ameshinda. Queen Dowager amemind kweli kweli, lakini ndio ishakuwa mfalme kachagua. Sasa mfalme anakumbuka maelezo ya binti. Alisema kwamba mfalme ni sawa na shilingi moja kwa sababu hakuna pesa yenye thamani kama shilingi moja. Matajiri wana maelfu ya pesa, ndio maana hawafahamu umuhimu wa shilingi moja. Lakini kwa maskini shilingi moja ina thamani sana. Kwa hiyo kama vile shilingi moja ilivyokuwa ya muhimu sana kwao, mfalme naye ni wa muhimu sana kwao kama shilingi moja. Na mwisho anasema natumaini utaendelea kuwaongoza wananchi wako kwa haki na kwa usawa. Kwa hiyo mfalme akaona yes, huyu ndo mwenyewe huyo. Kamchagua. Anasema mke wangu vipi, unamuonaje binti huyo? Mkwe wako? Naona yupo vizuri. Queen Dowager huku amenuna kweli yani. Wewe ni baraka kwetu. Kaka yako na baba yako wamekuwa ni baraka kubwa sana kwa nchi yetu. Lakini leo tunapata baraka nyingine tena kupitia wewe. Mama, naomba useme maneno machache ya kumtia moyo mke mtarajiwa wa Clown Prince. Mzee kama mimi nitasema kitu gani? Uishi na Clown Prince kwa kumheshimu na kwa uaminifu. Nitayakumbuka maneno yako. Haya bana, binti amechaguliwa. Ishakuwa final hiyo. Upende usipende ishakuwa. Upande wa pili sasa kwa Princess. Princess amemind, amezila, hataki hata kula. Unaambia kula basi hata kidogo utaumwa. Sitaki kula mimi. Sasa usipokula itakuwaje? Afya yako itadhorota, utaumwa. Haujaenda hata kumsalimia wifi yako aliyeshinda. Wifi? Sasa mimi inanihusu nini? Lakini yule si rafiki yako unayempenda. Mimi nilikuwa nampenda ili nimpate kaka yake. Sasa princess analia. Anasema ni yeye anaruhusiwa kuolewa na kaka yangu, alafu mimi siruhusiwi kuolewa na kaka yake. Sitaki chakula chenu, acheni nife na njaa tu. Haya bana, mamake anaingia, Queen Malikia anafika mpaka ndani, anabidi kwanza kuuliza nini kinaendelea. Anasogea karibu kwa binti yake, anamshika mkono ili aweze kumpoza. Anamwambia usilie bana. Mama, mama, naomba nikuagize umpelekee ujumbe baba. Mwambie mimi nitakufa nisipompata yule kijana. Ni mtoto huyu. Malikia anamfokea, unaongea nini hivyo mbele ya mama yako wewe? Anamwambia si nilikukataza kuzungumza kuhusu yule kijana tena, Mwalimu Heo. Mimi sitaki. Namchukia baba. Namchukia Eoni, nawachukia wote. Nakuchukia na wewe mwenyewe mama. Anamchukia kila mtu, hataki kuelewa. Anamtaka mwalimu wake bana, Mwalimu Heo. Huyu anaondoka. Princess anaelewa leo. Queen Dowager huko amekaa ametulia anawaza, anashangaa anaingia mjukuu wake. Jamani bibi, bibi mimi nakuomba. Bibi naomba upeleke ombi langu kwa baba. Naomba mwambie baba amfanye Mwalimu Heo awe mume wangu. Mpaka Queen Dowager anashangaa kwamba jamani, vitu gani tena hivi Malikia? Jamani bibi nisikilize mimi. Hey, bibi, we mtoto, hebu acha. Malikia anamfokea, we princess, mwache bibi yako. Bibi mimi naomba unisikilize mimi bibi. I say, ishakuwa noma hii. Inabidi amtoe kwa nguvu, lakini binti analia kweli kweli mpaka Malikia anaona aibu. Lakini hichi kitu kinampa idea Queen Dowager. Unajua huyu ni master plan, ni mama wa maplani. Haya, mida ya usiku tunakuja kwa shamani mkuu. Leo akiwa nje hapa anapunga punga upepo, radi zinapiga za kutosha. Huyu ndo mkuu wa dini, shaman. Akiwa hapa anaona leo hali ya hewa ni mbaya sana, na kuna ujumbe unakuja kwamba shamani mkuu, kuna shida gani? Leo usiku Umeitwa ukaonane na Queen Dowager. Haya, upande wa pili tena huku kwa binti yetu Yeoni, anakaribishwa na wafanyakazi wa jumba la kifalme kwamba kwa sasa hivi utakaa kwenye hiki hapa chumba mpaka pale ambapo utapewa chumba chako rasmi, na hiyo itakuwa ni baada ya harusi. Binti anasema sawa, hata hivyo hii sehemu ni nzuri sana, inavutia. Kuanzia kesho utaanza kujiandaa na harusi, kwa hiyo leo ni vyema ukapumzika mapema. Na baada ya kumpa maelekezo, anampatia pia leso. Binti anashangaa, kwa nini unanipatia leso? Utaihitaji sio muda. Basi ngoja sisi tutoke hapo nje, wewe ubaki upumzike mapema. Haya bana, anainuka, wanaelekea nje, wanamwacha apumzike mapema. Kuanzia kesho kuna mazoezi ya harusi, kufundwa namna ya kuwa mke, namna ya kuishi ndani ya jumba la kifalme, mambo kibao, mambo kede kede. Lakini baada tu ya wafanyakazi hawa kutoka, binti anaanza kuangalia mazingira ya humu ndani, anaangalia chumba kilivyo na nini, na anajikuta ghafla tu anajisikia mpweke, anamisi sana mama yake. Machozi anaanza kumlengalenga, anashangaa yeye mwenyewe, machozi yanatoka. Huyu bado ni mdogo. Anachukua leso aloachiwa, anasema kwa ndo maana ameniachia leso hapa. Ina maana hawa wanafahamu, wanajua. Bado ni mdogo sana, miaka 14. Yeoni anajikuta analia sana sana, hajazoea kabisa hizi mambo. Lakini akiwa analia hivi, anagundua hii leso ina maandishi. Kwa anaifungua ili aweze kusoma, anakuta ni ujumbe. Ni Crown Prince anamuuliza, vipi unalia kwa sababu umemiss familia yako au? Kama kweli unalia, chungulia dirishani. Binti anashangaa, hii nini tena? Amejuaje? Lakini anainuka, anasogea dirishani, anafungua dirisha. Kucheki nje hivi anakutana naye mtaalamu. Mtukufu, umeshtuka eh? Hauruhusiwi kuingia huku. Kwa nini uko hapa? Walinzi nimewapa rushwa. Sabinti akaona, utani gani tena huu? Akaamua kufunga dirisha. Subiri kidogo. Anasema yeye ni subiri kwanza. Binti anasema naomba uondoke. Wewe ni Crown Prince, unatakiwa uwe mfano kwa wengine. Usifanye vitu kama hivi. Binti anashtuka, anatulia kwanza. Anasikiliza, mbona kimya sana? Sasa anaamua kufungua tena dirisha aone huku nje. Na baada ya kufungua hii, anashangaa mtaalamu hayupo, kaondoka. Akajua hii kashaharibu. Kashamuuzi husband mapema hivi. Anatoka nje haraka haraka, anakutana na surprise. Kumbe mtaalamu ameandaa surprise kwa ajili ya binti. Ameandaa show fulani hivi ya vinyago, au sio bana? TV ya zamani hiyo. Akashangaa mwenyewe, bonge la surprise yani. Ushamaliza kulia. Mtukufu anasema usiwe na wasiwasi, mfalme amenipa ruhusa kabla ya kuja, kwa hiyo binti asiwe na hofu. Haya bana, sasa mtaalamu anamkaribisha binti kiti, Karibu my lady. Akae. Anamwambia karibu ukae, nimekuandalia show ya vinyago. Kwa hiyo leo mimi na wewe hamna kulala usiku kucha, tunakesha tunaangalia vinyago. Bana, mambo hayo. Madije wanasema mambo hayo. Vitu sio poa. Vitu safi safi. Binti anasogea ili aweze kukaa, maana amekaribishwa na huba wa moyo, husband to be. My love from another star. Amna, nimechapia hiyo. Hiyo ni ya mtu mwingine. Ni Kimsoyuni eh? Kitu kama hicho. Haya, basi kwa kuwa mfalme ameruhusu na binti ameshachaguliwa kuja kuwa mke wake, hii inakuwa ni safi tu. Ni romantic date. Ni kama kamtoa out fulani hivi, au sio bana? Kwa hiyo wanakaa chini na show ya vinyago inaanza, na puppet master wetu sio mwingine bali ni mtaalamu wetu Enuchi. Ndo anaye control vinyago. Haya, upande wa pili ni kitu gani hiki ambacho umesema? Sasa Queen Dowager anamwambia shamani mkuu kwamba anatakiwa ambadilishe mke mtarajiwa wa Crown Prince. Kwa maana hiyo, huyu aliyechaguliwa anatakiwa aondoshwe. Na anamwambia kwamba hatuwezi tukamuua kwa sumu au tukatuma muuaji, maana tukifanya hivyo itagundulika kirahisi. Kwa hiyo atumie nguvu zake yeye anavyojua ahakikishe hili jambo linafanyika. Shamani mkuu anasema itakuwa ngumu kwa sababu kazi yangu mimi ni kuiombea familia ya kifalme, na huyu binti tayari ameshakuwa ni moja kati ya familia ya kifalme. Sasa hili jambo nitalifanya vipi? Kumbuka nafasi yako sio kubwa sana, na kuna maombi wasomi wameyaleta wakimwomba mfalme aifunge ofisi ya shamani mkuu. Kwa hiyo kama mimi nisipokulinda wewe, unahisi ni nini kitakachotokea? Unanitishia? Nakupa amri kwa mke wa Crown Prince, akifa hata kuwa mke wa Crown Prince. Sasa Sasa Queen Dowager anasema uliniahidi mwenyewe kwamba binti wa mpwa wangu ndo atakuwa kiongozi wa wanawake wote ndani ya jumba la kifalme. Kwa hiyo ni jukumu lako kuhakikisha inakuwa kweli. Tumia hata uchawi, lakini hakikisha unamuua Yeoni. Sasa hii kazi anayopewa shamani mkuu ni kazi ngumu sana, maana aliambiwa na Ari amlinde binti, alafu leo anaambiwa na Queen Dowager amuue. Mbona bana, inakuwa ni ngumu sana kwake. Anamuuliza Ari moyoni kwamba Ari, ina maana mimi ndo natakiwa nimuue huyu binti? Ina maana mimi ndio yule mtu ambaye atamdhuru huyu binti? Naomba uniambie Ari, naomba unipe majibu. Yaani hii inampa shamani mkuu stress kweli kweli. Anajiuliza amlinde binti au ailinde ofisi ya mashaman. Na akiwa anajiuliza maswali yote haya, ghafla anajikuta ametokea juu ya mlima kwenye kaburi la Ari. Na anapoangalia pembeni ya kaburi, anaona kuna kitambaa kimeandikwa maneno fulani hivi. Kwa hiyo anasogea karibu, anakichukua kile kitambaa ili aweze kusoma yale maneno. Na kitambaa kimeandikwa kazi ya watu wawili. Sijui inamaanisha nini, lakini shamani mkuu anaonekana kushtuka sana baada ya kusoma hii kitu. Na baada ya kuiangusha chini, yale maneno yanabadilika tena, linakuwa neno moja. Sijui ni neno gani, lakini kitambaa kinapaa juu. Na ukumbuke yote haya yanatokea katika maono. Shamani mkuu amekuja hapa kiroho, sio kimwili. Wakati huo upande wa pili huku, Crown Prince na binti Yeoni wako busy wana enjoy show, TV, maonyesho ya vinyago. Huku shamani mkuu anasema japokuwa kilisogelea jua itamletea majanga makubwa, lakini bado hatima yake ni kukaa karibu na jua ili aweze kulilinda jua. Sasa hapa inakuwaje? Ishakuwa noma hii. Maana shamani mkuu anajiuliza, ina maana kweli mimi ndo nimuue huyu binti mimi? Haya bana, hii ilikuwa ni episode ya 8. Tumefika tamati. Ili kuweza kujua kinachofuata baada ya hapa, tukutane tena katika episode ya 9. Katika hii hapa sina la ziada. See you on the next one.